Hashim Gole ni wakili wa serikali mkuu, anasema Principal State Attorney. Kesi ambayo ilikuwa inaendelea leo ni kesi dhidi ya walimu wawili wa shule ya msingi Kibeta. Kesi hii ilianza tangia siku ya tarehe 6 Law Day. Tumekuwa tukiendelea ushahidi, prosecution tulifunga ushahidi wetu siku ya Alhamisi. Ijumaa washtakiwa siku hiyo hiyo wakakutwa na kesi ya kujibu. Ijumaa wakaanza kujitetea, ambapo mshtakiwa wa kwanza Respicius Patrick Mutazangila alijitetea. Tumeendelea leo tena kwa upande wa utetezi kuendelea na utetezi wao, ambapo mshtakiwa wa pili Mwalimu Harriet Gerard Sahini naye amejitetea. Lakini pia upande wa utetezi walipewa nafasi ya kuita mashahidi wao, ambapo miongoni mwa mashahidi waliowaita ni daktari anaitwa Otieno ambaye alifanya uchunguzi wa mwili wa marehemu mara ya kwanza. Uchunguzi ambao kimsingi ulilalamikiwa na wananchi wa Bukoba, ikapelekea daktari mwingine ambaye ni mtaalam zaidi, specialist pathologist wa kutoka Bugando Hospital akaletwa, ambaye na yeye alishatoa ushahidi wake kwa upande wa jamhuri. Kwa hiyo shahidi huyu daktari na yeye ametoa ushahidi wake ambao kimsingi ameeleza kile ambacho alikiona. Baada ya hapo upande wa utetezi wameamua kufunga kesi yao. Walikuwa wameonyesha kwamba wangeita mashahidi wengine, lakini wameamua kwamba waishie hapo na shahidi huyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji sasa ameelekeza mawakili wa pande zote mbili kesho tujiandae kwa ajili ya kufanya kitu kinachoitwa final submission. Yaani tutawasilisha kuishawishi mahakama kwa kupitia maamuzi mbalimbali yaliyokwishawahi kutolewa, ushahidi jinsi ulivyokuwa, sheria zinasemaje, ili kusudi sasa kumrahisishia Mheshimiwa Jaji kuweza kuandaa maoni ya kuwapatia submission kwa assessors ili na wao waweze kutoa maoni yao, na mwisho wa siku na Mheshimiwa Jaji naye atapata nafasi ya kuandika uamuzi. Tunatarajia kwamba uamuzi utatolewa ndani ya wiki hii, kwa sababu hata hivyo tumechelewa kulingana tuna kwamba kumekuwa na mlolongo mrefu wa kuhoji mashahidi kwa kuwa washtakiwa wamepata haki ya kutetewa ipasavyo. Walikuwa na mawakili wanne. Kwa hiyo mawakili wote wanne kumhoji shahidi mmoja inachukua wakati mwingine hata masaa mawili matatu. Ndio maana tumekwenda nini, lakini itakiwa hii kesi tuimalize siku ya Ijumaa, yani uamuzi huo umetoka.